Yeah. Jiji zima wote kimya, kimya, shut up, kimya, kimya, mabitozi wote kimya, kimya, shut up, kimya, kimya, jiji zima wote kimya, kimya.
Inakuwaje tena huku tena?
Mi nafanya movie, nafikiri hii ni movie yangu ya pili. Nilishafanya Ahadi, alafu pia Dosari walinicheki, na ukiangalia kwenye Dosari mi naenda kama producer ambaye namtreat yule mdada anaitwa Kiki, ambaye kama kuna hela kanipa hii nini iliyopita season ya mwisho imeonekana kama kuna hela amenipa milioni 13.
Umefanyia kazi.
Ambaye mimi nimeenda kama producer kwenye series ya Dosari. Kwa hiyo naweza nikasema napiga miguu yote kwa sababu muziki ndio umenitambulisha kwenye sanaa ya filamu. Kwa hiyo naweza nikasema siwezi kuacha muziki. Lakini zote ni movement, ili mradi tunatafuta riziki, sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Tunakubaliana na maneno ya kwamba BEKA Title ameshuka baada ya BOB na Micharazo kuvunjika.
Hapana, si kweli. Yaani kama ningeshuka hata kwenye series ya Dosari nisingeitwa. Bado nafanya music na ngoma yangu ya mwisho na miezi 8 unajua sijaachia video. Nimeachia audio tu, lakini soko la sasa hivi limebadilika kidogo. Kwa hiyo unapokuwa unaachia audio lazima uwe na nguvu kidogo ya kuiboost ngoma kwenye digital platform. Kwa hiyo ndio maana mimi huwaga muda mwingi naamini sana kwenye kioo kuliko kwenye audio mara chache sana. Kwa hiyo naweza nikasema sijaachia ngoma miezi kama 8, lakini project zipo studio na ngoma kibao zinakuja.
Ukaribu wako na Nyandu pamoja na MR Blue ukoje kwa sasa hivi, kwa sababu kwenye movement zao nyingi haupo pia?
Au
Hata ukiangalia kwenye movement za Nyandu na MR Blue pia mara nyingi unakuwa wapo. Kila mtu jua tushakuwa watu wazima, kila mtu anakuwa na mambo yake, majukumu, familia na mambo mengine hapa na pale.
kivyake.
Lakini tupo still maskani Kinondoni BOB kama kawaida tunaonana Nyandu, mara mwisho nimeonana na Baisa, kwa hiyo tuko fresh.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na unakubaliana na kauli ya kwamba BEKA Title ni msanii mkali sana lakini yuko underrated?
Mimi ni msanii mkali sana. Najijua na comment nyingi nazipata. Alafu naamini kwamba hata hapa nilipo, kwa sababu mimi siko chini, siko juu. Yaani mimi kuna level nipo ya katikati. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kuna watu wengine wanatamani wawepo mimi nilipo. Kwa hiyo naweza nikasema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unakubaliana kwamba watu wanaku underrate, yani hawakupi heshima yako ile ambao unastahili kama BEKA Title kwenye ma chorus umekill, umefanya vitu
Yaani hawakupi heshima yako ambayo unastahili.
Nyinyi wanangu mnajua, ndio maana mmekuja kunioji hapa, mmenipa heshima yangu.
vingi.
Kwa hiyo nafikiri
Sisi mimi kiukweli, mimi kwa upande wangu, mimi naona kama jamii ina mandorate.
game la Bongo lina mambo mengi, lakini siwezi kuongea vitu vingi sana. Nafikiri muda utafika pia, kwa sababu tulishafanya vitu vingi, tukatoa ngoma nyingi mpaka watu wananifahamu. Kwa naweza nikasema siwezi kukata tamaa kwa ajili ya watu fulani.
Watu kwa underrate, yes.
Kwa mimi napambana, nafanya kile ambacho mashabiki wanataka.
Moja ya issue ambayo ipo pia wasanii, unajua wasanii wasanii wakongwe, sio kizazi hiki cha sasa hivi. Watu wanaamini biashara imeanza kuacha kwa sababu wanashindwa kuendana na speed ya muziki unavyotaka. Mara umekuja muziki wa mapiano, muziki wa biashara, watu wanataka kuishi nao, unajua. Sasa hawa wana misimamo. Kama kina Beka ukimuuliza hapa, hawezi kufanya mapiano. Unaonga uongo?
Amna, nimefanya mapiano kama miaka miwili, naitwa Chatulewe, na niliachia na video na pia na mapiano nyingine mpya inaitwa Mpe. Nafikiri soon pia nitairelease ngoma ninazo kibao
Okay. Lakini licha ya kufanya mapiano, unakubaliana na mimi kwamba biashara ya muziki sasa imebadilika sana?
kabisa. Kwa mimi mwenyewe pia hata ukisikiliza, nikikupa nafasi ya kusikiliza ngoma zangu utasema BEKA Title hizi ngoma zote kumbe unazo ndani tu umeziweka. Watu kibao wanashangaga mbona utoe nyimbo kwa wakati, lakini ngoma ninazo na haipiti mwezi mimi bila kurekodi.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo naangalia tu timing vizuri, hususan sasa hivi series pia imenibana, kwa hiyo nakuwa nashindwa kujibalance, kujigawa. Kwa hiyo nafikiri watu wanipe time, mashabiki zangu, nitatoa ngoma kwa wakati.
Unahisi speed imekuwa ni kali sana ambao wewe umeshindwa kumove nayo?
Hapana, spidi mimi naona iko sawa na naenda nayo sawa. Sema kwa sababu sijatoa ngoma kwa wakati, nafikiri naeka mambo yangu sawa, alafu tutarudi pale pale.
Kwenye upande wa chorus Beka huwezi kumtoa kwa wasanii hawa. Sasa hivi kuna vijana ambao wanafanya vizuri sana. Wewe ni brother, wanakuangalia pia wengine.
Yeah. Kweli.
Licha ya kusema huko underrated, lakini kuna watu wanakutazama kama wasanii. Mimi nataka uniambie wewe na unipe watu ambao unahisi kwenye kile kipande cha Beka cha kupiga chorus kali kwenye ngoma. Wasanii gani wanafanya vizuri sana sasa hivi kizazi hiki ambao wewe unawafuatilia unaona hawa watakuja kuchukua hizi nafasi ambazo sisi tulikuwa nazo, kwa sababu wewe umeshaweka alama.
Kwanza mimi naamini mtu kuchukua nafasi yako, yani haiwezekani. Unajua mtu ni mmoja tu, kama BEKA Title ni mmoja. Kwa hiyo unasema kwamba ongeza tu juhudi katika kazi ili uendelee kuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema wasanii wako wengi, wako kama kina G NAKO, yuko JUX, Shona, Wako kina Ben Pol, kina Mario sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nachokiomba tu kwamba watu tushikamane, tu move ili kwa sababu soko letu la muziki sasa hivi ndo linakuwa. Kwa hiyo nisingependa sana kuona zile vurugu vurugu kama zamani, lakini sasa hivi nashukuru kuna mambo ya utimu kidogo unapungua. Kwa hiyo unaona muziki unaenda mbali. Kwa hiyo naweza nikasema To move on ili tutangaze mziki wetu kimataifa zaidi.
Okay.
Yeah.
Issue ambayo ipo pia, wasanii wengi wakongwe hawako sawa na hiki kizazi kipya kwa sababu watu wanaamini wao wanaamini vijana hawautendei haki mziki. Kwa hiyo mabrother sometimes wanakasirika, sometimes wanafanya nini, na ndio maana even hata maelewano yanapungua.
Umeutoa mbali.
Hiyo ni moja. Mbili, wasanii wengi wakongwe wanaamini, yani vijana wa sasa hivi wengi wana mafanikio. Kwa sometimes watu wanaaminigi ni kama wivu, chuki na nini, unaelewa? Sasa kwa sababu tuko na mmoja ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana, yeye atuambie ni nini ambacho ipo kati ya wasanii wa ma legend na hiki kizazi kipya.
Yeah, ma legends.
Hiyo mimi nasema fikra tu ya mtu. Unajua kama hujajipanga kwenye wakati wako utamlaumu kila mtu. Ushaona bwana. Vijana wanafanya vizuri na vijana lazima tushirikiane nao kwenye kazi. Umeona mimi na nyimbo kibao nimeshafanya ziko studio na kina Billnass, zingine na kina Yangunya bado hazijatoka. Kwa hiyo naweza nikasema nashirikiana nao kwa sababu najua bado wenyewe pia wananihitaji kwenye soko la muziki. Kwa hiyo nachokisema wakongwe, wasanii wote ambao wanasema kwanza usanii naweza kusema hauna muda. Msanii Jemo yule pale. Jemo kaanza kuimba kabla hata mimi sijaanza kuimba. Lakini brother na tunamheshimu na bado yuko kwenye game anakomaa nao, katoa hiyo suti nini, moka si moka sin na mambo yanaenda, ni mtu ambaye mbishi.
Mwaka sini, yeah.
Kwa nasema waige mfano tu kwa Jemo, waachane na maneno kwamba oh, mimi sijui kama ulichezea wakati wako na kama bado muda unao rudi kwenye game, maisha yaendelee. Muziki hauna mwenyewe, si unajua?
Yeah.
Yeah.
Ndugu, nadhani tuko vizuri.
Na bwana shukrani.
Tunashukuru ndugu yangu.
Pamoja sana.
Ah, sasa tumepata maneno mawili matatu kwa brother yetu.
Pamoja, salute. Yeah, pamoja sana. Bwana bless you.
Nasema nawe baby, unani drive me